The recent escalation of fuel prices is not a creation of the government of Kenya. It is a creation of the war between the US and Israel on one hand and Iran on the other hand. Kuna watu wanazunguka hapa kueneza uongo. Na mimi nataka niseme ya kwamba mambo ya mfumuko wa bei ya bidhaa ya petroli haijasababishwa na serikali ya Kenya. Imesababishwa na vita ya Marekani na Israeli kwa mkono mmoja na Iran mkono ule mwingine. Suluhisho ya hiyo mfumuko wa bei sio kufanya maandamano. Hata wananchi wakiandamana wakienda nyumbani jioni, hiyo bei itabaki juu kwa sababu maandamano haiwezi kuleta bei chini. Nakumbuka wenzetu 2003 wa upinzani, wakati unga ilikuwa juu, walikuwa wanaandamana. Sio maandamano iliteremsha bei ya unga. Unga iliteremka kupitia sera ambazo serikali ilichukua kudhibiti bei ya unga. Hata ukiambia wananchi kuchochea ati endeni mkaandamane, baada ya kuandamana bei haiwezi shuka. Bei itashuka kufuatia hatua za serikali za kiuchumi na kisera. Na tumechukua ya kwanza. Ya kwanza kupunguza ushuru. Na hiyo already imeleta kupungua kwa zaidi ya shilingi 10. Tutachukua hatua zingine vile tunaendelea na hiyo bei tutaidhibiti. I am convinced that the war between Iran and the US and Israel will not create economic shock that will be able to destabilize our economy. And I want to say this for the avoidance of doubt. The recent escalation of fuel prices is not a creation of the government of Kenya. It is a creation of the war between the US and Israel on one hand and Iran on the other hand. Kuna watu wanazunguka hapa kueneza uongo. Na mimi nataka niseme ya kwamba mambo ya mfumuko wa bei ya bidhaa ya petroli haijasababishwa na serikali ya Kenya. Imesababishwa na vita ya Marekani na Israeli kwa mkono mmoja na Iran mkono ule mwingine. Suluhisho ya hiyo mfumuko wa bei sio kufanya maandamano. Hata wananchi wakiandamana wakienda nyumbani jioni, hiyo bei itabaki juu kwa sababu maandamano haiwezi kuleta bei chini. Nakumbuka wenzetu 2003 wa upinzani, wakati unga ilikuwa juu, walikuwa wanaandamana. Sio maandamano iliteremsha bei ya unga. Unga iliteremka kupitia sera ambazo serikali ilichukua kudhibiti bei ya unga. Hata ukiambia wananchi kuchochea ati endeni mkaandamane, baada ya kuandamana bei haiwezi shuka. Bei itashuka kufuatia hatua za serikali za kiuchumi na kisera. Na tumechukua ya kwanza. Ya kwanza kupunguza ushuru. Na hiyo already imeleta kupungua kwa zaidi ya shilingi 10. Tutachukua hatua zingine vile tunaendelea na hiyo bei tutaidhibiti. I am convinced that the war between Iran and the US and Israel will not create economic shock that will be able to destabilize our economy.